Mawazo yako Msabaha, lakini kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikafanyika. Kitu cha kwanza, kama unaamua uanzishe kitu, basi fanya katika mlengo sahihi, kiwe kimenyooka, kiende katika misingi ambayo inahitajika, au acha usifanye kabisa. Ukijaribu kuangalia kitu ambacho kinachofanyika sasa hivi, kile kinafanyika kwanza kwenye swala la umri huko sijagusa kabisa, kwa sababu katika timu zote zile zinazoshiriki Young Africans na Simba pekee ndizo ambazo zinaonekana wachezaji wake kuwa na umri sahihi. Timu zingine zote hazina wachezaji wenye umri sahihi.
No. No.
Hapana,
Yes.
No bro. Mimi naweza
Mtumbuka, una ushahidi
Yes.
nikapinga, yani kwa kiasi kikubwa
gani? Yaani
Yes.
sana.
unajua kuthibitisha umri wa mtu mimi napata shaka kwa
Mimi naweza nikapinga hiyo.
Kitu cha pili, kutokana na kuwa kwamba umri ni kitu ambacho very sensitive,
sababu
Sawa.
CAF wakaanzisha kanuni ya kuwa na MRI.
Ndio.
Tukija huku kwetu wachezaji tunategemea under 20 wawe at least kama hawajamaliza shule basi muda mfupi wawe yani zile rekodi zao zisiwe za muda mrefu kutoka kwenye mashule. Lakini ukifuatilia records za hao wachezaji wanaocheza sasa hivi huwezi kuzipata kwa siku za hivi karibuni. Hicho ni kitu kingine. Tukija kwenye mantiki nzima ya ligi hizi za vijana, nikizungumzia kuhusiana na maendeleo na ukuaji pamoja na maendeleo ya hao wachezaji kivijana, tunalenga vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza tunamlenga yeye mwenyewe, ambao kwa yeye mwenyewe mchezaji imegawanyika kwenye vitu vinne kama nilivyozungumza. Kitu cha pili tunaulenga mchezo wenyewe. Tukiulenga mchezo wenyewe, hivi vitu kumbuka vinahusiana kwa karibu sana scientifically. Ukiangalia miaka 6 mpaka 12, huu ndo wakati ambao tunategemea vijana wanakuwa wanatakiwa wawe introduced kwenye mchezo, watambulishwe mchezoni. Miaka 13 mpaka 15 wachezaji wanatakiwa wapewe basic training. Sasa hawa ukiwaangalia hawameruka hizi stage. Kitu cha tatu ni kwamba intermediate training tatizo, kwa sababu nikikwambia
Sio tatizo. Kwa nini sasa ngoja nikuongezee kitu.
Tupeane nafasi kidogo.
Kwa maana hiyo ina maana ligi yetu isingecheza sasa kwa sababu wachezaji wetu wa kwenye ligi hawajapita kwenye stage hizo.
Ngoja amalizie. Ngoja amalizie. Ngoja kwanza amalizie. Ngoja kwanza amalizie.
Ligi kuu ya Tanzania bara.
Intermediate training wanatakiwa waanzie miaka 13 mpaka 18. Hawa ni intermediate training. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu wanaanza kufundishwa kuanzia kwenye basic na kutambulishwa mchezoni mpaka akija huku anakuwa mchezaji amekamilika kabisa. Akishakuja kuwa amekamilika miaka 18 na kuendelea, anakwenda kucheza kwenye advanced training. Ameshakuwa mkubwa tayari, amekamilika kimchezaji uwanjani, hata level yake ya kiushindani inakuwa ni kubwa kulinganisha na wengine. Sasa kwa nini unasema sio tatizo? Ni tatizo kwa sababu kuna wachezaji wa Tanzania hapa tunazungumza, hatuna namba 6, sija tuna namba 8, wachezaji hawawezi kushindana kwenye level kubwa, wanakosa basics. Hizi hatua tatu zote tunazozungumza wamezikosa. Sasa utakuwaje mchezaji ambaye umemachua?
Unajua mimi labda sijui sieleweki. Narudia tena kusema. Umeongea kitu kizuri. Kuanzia miaka 6 mpaka 12, 12 mpaka 15, 15 18, under 20 tayari yupo kwenye ushindani, anaenda kushindana. Sijui umeelewa vizuri. Sasa timu nyingi ndio mimi nimewambia huko nyuma tushakosea.
Ametoka wapi?
Yaani huko nyuma tulikuwa hatuna hizi program. Yaani unaona leo Geita Gold unaona wanafika mpaka hatua nusu finali. Yaani sio rahisi, sio simple. Hujui wale wachezaji wanawatoa wapi. Na TFF kwa kulizingatia hilo wameamua kuanzisha ligi chini ya umri wa miaka 17. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wakishatoka kule chini ya umri wa miaka 17 wakija kwenye level hii ya under 20 wanakuja kuwa mature, tayari washakuwa matured na wanakuja kushindana. Kwa hiyo kupitia kuanzia 16, 12 mpaka 17 hawa tayari washapata basics zote. Sijui umeelewa vizuri. Sasa ukisikia under 20 ni mchezaji ambaye amekamilika, ambaye wanaweza wakaja scouting, wakaja wakimuona mchezaji fulani anaweza akatufaa kwa ajili ya matumizi, na ndio maana unakuta kwenye ligi za wenzetu wachezaji chini ya umri wa miaka kuanzia 20 kwenda juu, tuseme yani kuanzia miaka 18 kwenda juu, ni wachezaji ambao tayari wanaingia kwenye senior team na wanashindana. Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi naona anatija kwa sababu ukiangalia baadhi ya timu unaona wachezaji hao wapo. Kwa mfano, mimi nitatoa mfano. Azam FC wamekuwa na program nzuri sana za wachezaji, na ndio maana unaona mtu kama Nandi Cyprian Kachwele Sasa hivi licha kwamba anacheza under 20 lakini yupo kwenye senior team. Kuna bwana mdogo anaitwa George Chande, licha ya kwamba yuko kwenye under 20 ya sasa hivi unaiona, lakini bado pia anapata nafasi kwenye senior team. Kuna bwana mdogo anaitwa Raymond Masota yuko Geita Gold, yuko timu ya vijana na anapata nafasi kwenye timu ya wakubwa. Na ukiangalia sio wachezaji ambao unaweza ukaona ni wa kawaida, wana talents na wachezaji ambao kuna baadhi ya misingi wamepitia. Sasa hawa wengine ambao bado hawajapitia misingi, taratibu kuna namna ambavyo watakuwa huko mbele.
Mimi Kabwe.
Tukiendelea na hii program kwa miaka mingine minne kuliko kuacha kabisa, tutakuwa tumefeli totally.
Kabwe, mimi ngoja nikujibu Mtumbuka. Mtumbuka, unachokiongea uko sahihi, lakini effect zake unazozitoa ndo zinatutoa sasa kwenye kukuamini hiki unachokizungumza. Kwa mfano, unaposema mashindano yasiwepo eti kwa sababu hatuna basics, tutaenda kuharibu, yani tutachelewa kufikia mafanikio.
Msabaha, I stand to be corrected. Nachokisema Msabaha,
Ngoja
Lakini
nyie hamjanielewa.
akusaishe kidogo. Ngoja asaishe kidogo mje, na mimi
subiri.
Nyie hamjanielewa.
nimeona kuna misunderstanding.
Kuna tija tunavyozungumzia imegawanyika kwenye sehemu hizi mbili. Nyinyi mlikobezi ni kwamba kwenye mashindano. Mimi nilichobezi nimesema hivi, tija ya mashindano, mashindano kama mashindano tukichukulia picha tu ya under 20, tija ipo kwa sababu yapo,
Na swali la msingi lilikuwa ni mashindano.
Ndio hicho.
lakini kinachozalishwa pale kina tija.
Na wewe ukasema ni bora yasifanyike.
Na ukasema subiri sasa.
Nisikilize,
Mimi nikasema hivi kinatija kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao mimi nawafahamu wamepita kwenye misingi ya soka na wafahamu tangu wakiwa wadogo, na nimempa mfano in vivid examples.
kinachozalishwa
Kwa mfano nimemwambia nenda Azam FC, kuna baadhi ya wachezaji na mpaka tutaenda msimu ujao utawaona. Kuna bwana mdogo anaitwa George Chande, ni bwana mdogo amepita pale na yupo. Na acha hivyo pia wamekuwa wakitoa baadhi ya wachezaji ambao wanapita kwenye misingi ya soka wanaenda kwenye timu hizi za mid table teams. Of course timu ambazo mimi naamini zina struggle ni hizi ambazo zinazotoka wapi? Mkoani, ambazo bajeti yao ni ndogo ya kutengeneza hawa vijana. Ndio maana tunaona baadhi ya wachezaji wengi wanakuja ni wakubwa, kitu ambacho TFF kwa kuanzia sio mbaya, ila inabidi wapige nini marufuku. Nafikiri tungetoa solution kwa namna hiyo.
Ngoja kwenye engo ya umri pia nilikuwa nataka nimjibu Mtumbuka. Engo ya umri, ukisema MRI, shirikisho la soka barani Afrika limesisitiza hili, lakini pia linaweza kuafford zile gharama za uendeshaji. Unajua gharama ya kipimo kimoja cha MRI.
sasa
Wakati ligi yetu haina mdhamini, kwa nini tusiende na hizi document za serikali ambazo zinatambulika tukaamini huyu umri wake ni sahihi? Kwa sababu wewe ukisema huyu hana umri sahihi wakati document ya serikali imethibitisha, ina maana shirikisho la soka likisema lipinge kwamba huyu kwa sababu anaonekana mkubwa sio umri sahihi, wameipinga ile document. Umeelewa? Kwa hapa tunahitaji kwanza utayari wa watu kuelewa hiki kinachofanyika na kuwa waaminifu kwenye hiki kinachofanyika.
Yeah.
Yaani kuwa na umri mkubwa kwa kukuangalia tu hivi, mi bado sihesabu kama ni fact ya 100% au ni sababu kubwa 100% kufanya wewe sio umri wako. Ila shirikisho na hivi vilabu viwe mabalozi wazuri wa shirikisho katika kuhakikisha umri sahihi unapatikana.
Kwa sekunde 30 30 kila mmoja. Mashindano haya Alidi, kwa sekunde 30 30 niko track tayari kwa hapa.
Wakati huo bado hatuwezi kuafford MRI matumizi yake.
Mashindano tunayaonaje mpaka sasa ilifikia? Sekunde 30 30.
Kwangu mimi ni bora yapo na yaendelee tu kuwepo.
Tunayaonaje haya ambayo yanaendelea?
Yana tija.
Yamefika sio tija wala sio nini. Yamefika nusu finali, tunaonaje ilivyofika nusu finali? Tuanzie na Hamis Kabwe. Imetinga nusu finali timu 4, Geita, Azam, Mtibwa, Kagera Sugar.
Yeah. Very perfect kwa aina ya timu ambazo zimeingia, Kagera Sugar, Geita Gold, Mtibwa Sugar pamoja na Azam FC. Kwa jinsi ambavyo mimi nimewafuatilia, ni timu ambazo zimedeserve kabisa talents za kutosha. Na niwaambie tu, timu zote ambazo zinashiriki ligi kuanzia Kagera Sugar mpaka Geita Gold wanapaswa kuangalia hawa vijana kwa jicho la tatu. Tuwaone kuanzia msimu ijayo mbeleni.
Yes, kwangu mimi ni mashindano ambayo yanazidi kutoa picha ya soka letu likoje. Na maana tumekuwa na vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vikitamba. Kwanza mfano mzuri ni kwenye usajili. Baada ya kuruhusiwa wachezaji wengi wa kigeni kusajiliwa, tumeona kile kinachotokea ni kwenye vilabu vikubwa Simba, Yanga ambao vimekuwa visajili wachezaji wengi wa kigeni, ndio timu zao zimeshindwa kuperform huko. Kwa hiyo ni yametoa picha ya kwamba tukiamini wachezaji wetu tunaweza tukafanya vizuri, waanzie huku chini.
kwangu nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama hii michuano ile malengo yanayotegemewa kama yatafikiwa, kwa sababu ukiangalia hata hivyo vilabu ambavyo tunavitegemea kuwa ni mihimili ya soka la Tanzania bado hazina hata bajeti za timu za vijana, kitu ambacho kinaondoa level ya kiushindani. Sehemu ya pili ni upatikanaji wa wachezaji wenyewe, kwa sababu inachezwa hii mashindano wakati timu sasa hivi ziko bize kwenye kusajili nje ya nchi, hakuna usajili wote unaendelea, makocha wa timu kubwa hawapati nafasi ya Wachezaji pale uwanjani, kitu ambacho kinaondoa mantiki nzima ya ligi yenyewe. Lakini mpaka mwakani tena ndo ligi yenyewe ije ichezwe. Kwa kiuhalisia kwangu mimi bado kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika kufanyika ili tija inayotakiwa ipatikane.